Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Tuandike tena. Key number 1, funguo ya kwanza, kujitathmini. Wataniambia hiyo sio, hiyo haiko kwenye Biblia hiyo. Nani kasema haiko? Who said? Andika funguo ya kwanza, kujitathmini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Wakorintho wa pili, Second Corinthians chapter 13 and verse 5.
Amen. Wakorintho.
Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5.
Yes.
Mmefika pale? Mimi nakupa funguo, ukitaka kuchukua ukafungue ni vizuri, ukitupa ni vizuri pia. Utaenda kugonga, jamani, nifungulieni kwenye Rise and Shine. Wanasema kila mtu ana funguo yake, tumia funguo yako ufungue. Lakini mchungaji alisemaga, mimi nimesahau. Kamuulize mchungaji akukumbushe tena. Wakati huo simu yangu haipatikani. Kamanda, lakini nilikupigia simu kupokea. Yes, sikupokea. Si nilishakupa funguo. Wakorintho wa pili 13:5. Kamanda, twende.
Yes. Wakorintho wa pili 13:5, Biblia inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Isipokuwa kama mmekataliwa, Yesu Kristo yuko ndani yenu. Jijaribuni. Kwa Kinyamwezi, self reflection, kujitathmini, kujijaribu wewe mwenyewe. Hapo Waswahili wengi hawapendi self reflection, kujitathmini, kujijaribu mwenyewe. Hakuna jibu pasipokuwa na swali. Lazima kuwe na swali ili jibu lipatikane. Maana yake spend time on meditation. Kaa peke yako, jiulize, kwa nini niko hivi leo? Kwa nini niko hivi leo? Kwa nini niko hivi leo? Nilifanya nini au sikufanya nini mpaka nikawa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ufunguo wa kwanza ni mwanadamu atakimbia hili neno kujitathmini. Hata akiwa na degree 2 atakimbia. Hata akiwa na PhD atakimbia. Paulo anasema jijaribuni wenyewe, jithibitisheni katika imani. Why am I the way I am? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wakijiuliza hili swali wanasema ni kwa sababu baba yangu hakunipeleka sekondari. No, hiyo sio sababu. Wanasema ni kwa sababu sikuendaga chuo kikuu. No, hiyo sio sababu. Ni kwa sababu mimi bwana sina baba yangu ambaye ni waziri. No, hiyo sio sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The personal factor, nini ambacho wewe unahusika kwa kuwa hivyo ulivyo? What have you done? What have you not done? Nini umefanya, nini haujafanya?
Kitu umefanya ama kuna kitu hujafanya, katika mawili. Nini ambacho haujafanya? Nini ambacho umefanya kimepelekea hali hiyo? Bado mpo? Bado mpo? Waafrika ni watu wa kupiga kelele tu, kutafuta nimwangushie nani mzigo. Alikuwa majaliwa bwana. Yaani ni majaliwa, yaani majaliwa, yaani majaliwa, yaani ni majaliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alimpa mamlaka Adam, akamwambia usile mti ule na matunda yake. Adam akamwambia mkewe, akaondoka. Mkewe akala matunda, akampa na mume wake akala. Mungu anamuuliza Adam, Adam, uko wapi? Akasema nimejificha, niko uchi. Mungu akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Je, umekula yale matunda niliyokukataza? Adam akajibu, ndiyo nimekula. Akajibuje? Sio mimi, ni yule mwanamke. Pushing the blame, kusukuma lawama kwa mtu mwingine, hutatoka kwenye shimo. You shall never come out until you come to the reality ukasema pana jambo nimefanya ama pana jambo sijafanya, pana mbinu sijatumia, ndiyo maana iko hivi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mbona huwezi kuongea Kiingereza? Sikwendaga sekondari. Nani kasema ambao wakwenda sekondari haongei Kiingereza? Nani aliyesema? Who said? Nani amesema? Kuna wanaomaliza chuo hawezi kuongea Kiingereza. University. So English has nothing to do with secondary school. Tena waliosoma ndio hawajui. Nini ambacho umefanya, nini ambacho haujafanya. The moment Adam aliposema ni mke wangu, akahamisha mamlaka yake kwa mke wake. Mungu hakusema na Adam tena, akaenda kuongea na mke. Mke akaulizwa akasema ni nyoka, akahamisha mamlaka kwenda kwa nyoka. Nyoka alipoulizwa hakukataa, akabakisha mamlaka. Kuna mtu amenielewa anachoongea?
Amen.
Hamjaelewa bado. Hamjaelewa. Your power is in accepting where you are. Mamlaka yako yako kwenye kukubali kwamba niko hapa kwa maana kuna kitu sijafanya, ama niko hapa kuna kitu nilifanya. Ili sasa kama kuna kitu sijafanya nianze kufanya, kama kuna kitu nilifanya niache kufanya. Hapo ndipo mamlaka yako yalipo. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Shetani alipoulizwa akanyamaza kimya, akawa mfalme wa dunia mpaka hivi leo. Kwa nini? Alichukua responsibility, alichukua wajibu wa alichokifanya. Wengi wetu, the reason you will not rise si kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu haufanyi kujitathmini, kwa sababu huwaga haujitathmini. Unataka mambo marahisi, mambo yaende, mambo yaende, mambo yaende, mambo yaende. Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Self reflection. Mbona umeachana na mke wako? Mke wangu alikuwa ndio mbaya. Mke wako ndio mbaya. Mke wako ndio mbaya. Mke wako ndio mbaya. Tafuta kuna nini haukufanya ama kuna Ile self reflection. Biashara mbona imeharibika? Au waliniloga? Ehe. Tafuta katika biashara ile jambo gani hawakufanya, ama jambo gani ulifanya halikuwa sawa. Anzia pale, anzia pale, anzia pale. Mpendwa, mbona wewe huna kazi? Mimi hawanipendi. Kwa nini hawakupendi? Ama kuna kitu umefanya, ama kuna kitu haujafanya. Ukishughulika na maswali mawili utapata majibu matamu sana. Waafrika tuna muda wa kupiga kelele, waombea na kila kitu. We have no time to meditate. No time. Ukiona mtu amekaa peke yake, mbona umekaa peke yako? Kukaa peke yako ni nguvu, ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bado unataka kuinuka tena eh?
Yes.
Wamepungua. Nauliza tena, bado unataka kuinuka? Hiyo ni funguo. Sit down, kaa chini, jiulize, sina kazi leo, nini ambacho nilifanya kilipelekea nisiwe na kazi? Tafuta, tafuta nini ambacho sikufanya. Kuna mambo nilitakiwa nifanye lakini sikuyafanya. Tafuta, tafuta. Ukitoka hapo una ufahamu wa kutosha, unajua nini ufanye, nini usifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Hatupendi kujiuliza maswali. Sisi ni watu wa kutafuta mtu wa kumwangushia mzigo. You never rise. Never. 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 Wachungaji tumeshikwa hapo. Washirika ndio wabaya. Mimi washirika unajua hawanisikilizi. Kitu gani umefanya au kipi hujafanya mpaka wasikusikilize? Wachungaji mpo?
Tupo.
Mpo?
Tupo.
Mpo?
Tupo.
Come out of excuse. Kuna kitu ama umefanya ama kuna kitu haujafanya. Maswali mawili tu, wala sio mengi. Mtihani rahisi sana. What is it that I did? What is it I did not do? Maswali mawili, ukiapa majibu yako, ushindi uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wengi wanapenda majibu, lakini maswali hawapendi. Maswali hawapendi, ila majibu wanataka. Wewe unajibu bila swali. Unaingia kwenye chumba cha mtihani, unakuta hakuna swali, unaanza kujibu. Unajibu nini sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luke, tuendelee sehemu hiyo. Luke
Yes.
15. Luka 15. Luka sura ya 15 inatusimulia habari ya yule bwana ambaye alitaka urithi kwa baba yake. Hiyo story mnaisoma wote, sawa sawa? Amen, amen. Wote mnaisoma. Nataka tuanzie mstari wa 11. Luka 15 mstari wa 11. Nataka uzingatie, nitasimama mstari wa 17. Ndipo nitakaposimama pale. That's where the key is. The same key. The same key. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali Inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vitu vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko katika maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia mali yote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha na maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipohubiriwa
Alipozingatia.
Alipohubiriwa
Alipozingatia.
Alipozingatia.
Biblia inasema alipoketi chini akatazama nguruwe wanakula, hana chakula, akakumbuka nyumbani kwa baba yake, akasema, akazingatia moyoni mwake. Maana yake akajitathmini, akatafakari moyoni mwake.
Yes.
Mlokole wa leo usimwambie kujitafakari. Sasa mchungaji hana upako. Mchungaji hana upako bwana. Mchungaji hana upako bwana. Unajua nini? Biblia inasema akazingatia moyoni mwake, akasema, haleluya, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi niko hapa ninakufa. Anafanya nini? Anatafakari. Muulize jirani yako, wewe unatafakari?
Wewe unatafakari?
Anafanya reflection, reflection, reflection. Anasema, je, Mungu wa baba Ibrahimu si alimbariki? Je, si Mungu alimbariki Ibrahimu? Je, si Mungu alimbariki Daudi? Je, si Mungu alimbariki Ayubu? Mbona mimi hajanibariki? Anatafakari, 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 anatafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu wako na Mungu Ibrahimu si yule yule au tofauti? Tofauti.
Ni yule yule.
Na wauliza ushindi msalabani, Mungu tofauti?
Ni yule yule.
Anatafakari, anasema ni wafanyakazi wangapi wako nyumbani kwa baba yangu wanakula chakula mpaka wanasaza, lakini mimi mtoto wake niko hapa nalisha nguruwe na chakula changu ni hiki ambacho anakula nguruwe, lakini kwa baba yangu pana chakula kingi. Akasema nini kimetokea? Anatafakari. Wachungaji mnanisikia?
Yes. Amen.
Ndio.
Wachungaji mlioko huko mnanisikia? Wana maombi mnanisikia?
Ndio.
Washirika mnanisikia? Akatafakari, ni watumishi wangapi nyumbani mwa baba yangu wanakula na wanasaza, mimi hapa nakula pamoja na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatafakari katika kila jambo ambalo halijakwenda vizuri, nenda katafakari, kuna nini nimefanya, kuna nini sijafanya, kuna kitu gani nimefanya, kuna kitu gani sijafanya. Be as honest as you can. Uwe mwaminifu kwa kadri uwezavyo. Yohana katika Ufunuo anasema uwe mwaminifu hata kufa. This is the key. Otherwise utalalamika mpaka siku ya kufa. Utalalamika mpaka siku ya kufa. And nothing is gonna happen. Kwa sababu you missed the key. Ulikosa funguo. Funguo. Funguo ya kwanza, kujitafakari. Funguo ya kwanza, kujitafakari. Now, tazama.
Mstari wa 18 anasema nitaondoka, manake kuna uamuzi amefanya. Haleluya.
Amen.
Maana baada ya tafakari kuna uamuzi lazima ufanye. Nilifundisha wiki mbili zilizopita nidhamu ya maombi. Wangapi wameanza kufanyia kazi? Mkono juu. Kama umeanza kufanyia kazi, nilifundisha nidhamu ya maombi. Umeanza kufanyia kazi, mkono juu. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nafundisha nikimaliza nanawa mikono. Kazi yangu nimemaliza. Wewe subiri tu, neema itakuja. Manake huyu bwana alipomaliza kutafakari akafanya nini? Akasema, mstari wa 18. Mmepotea. Akasema nitaondoka.
Nitaondoka.
Maana yake hapa kwenye nguruwe sitakaa tena. Nitafanya nini? Nitaondoka. Je, nani yuko tayari kuondoka? Mnasema kwa maneno tu. When it comes to action, hamtendi, hamfanyi. Na hiyo ndio maumivu niliyo nayo moyoni mwangu. When you say nani anataka kuondoka, mikono yote juu. Nani atachukua hatua? Sema Bwana Mungu nisaidie.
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 Nisaidie.
Au nataka nikuonyeshe ufunuo mmoja mkubwa sana ambao ukisoma kwa kawaida hutaelewa, lakini nataka nikusaidie kuelewa. Nianze kwa kuuliza hivi. Huyu bwana alipomaliza kutafakari alisemaje?
Nitaondoka.
Nitaondoka. Maanake ameamua kufanya nini? Kuchukua hatua. Sawa sawa. Nitaondoka kwenda wapi? Kwa baba. Niulize swali. Alikutana baba yake wapi? You guys, you don't read your Bible, eh? Hamsomaji Biblia zenu? Alikutana babake wapi? Hamsomaji? Hamsomaji Biblia? You don't read. Walokole mwaka 2024. Hamsomaji Biblia? Nauliza hivi, huyu bwana aliposema I shall arise and go to my father, alikutana baba yake wapi?
Njiani.
Njiani. You know what that means? Unajua maana yake? Ndio kifungo au ndio nini? Ndio kifungo chenyewe. The moment huyu bwana alipotafakari, Mungu alisema na baba yake, akamwambia mtoto wako anakuja sasa. Alipoanza kuondoka, baba yake akaondoka. Biblia inasema walikutana njiani. Alipokuwa akienda, baba yake anakwenda. Alipokuwa akitembea, baba yake anatembea. Maana yake ni kwamba utakapoanza kutembea, Mungu anaanza kuja, utakutana njiani.
Yes.
Hamjaelewa?
Amen.
God bless you. Yaani wewe keti msubiri, atakukuta hapo haji. He never comes. Never. Never. He will never come. You know why? Haujachukua hatua. Umeelewa? Kama yule bwana angesema nitaondoka, nitaenda kwa babangu, akaenda kukaa pale, babake angemkuta kwenye nguruwe. Si mnijibu basi.
Hapana.
Talk to me. Nauliza, kama yule bwana asingeondoka kwenye nguruwe, babake angemkuta kwenye nguruwe?
Hapana.
Alikuwa anajua yuko wapi? Hajui. Kuna mahali unatakiwa uwe lakini haupo. And the God shall not come where you are. Anataka usimame, uanze kupiga hatua. The moment ukianza kupiga hatua, Mungu anajua kwamba ameanza kupiga hatua, naye anakuja mkutane wapi? Katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtikize jirani, jirani, kwani umeelewa nini wewe?
Ngojea Bwana, unamngojea Bwana wapi? Kwenye nguruwe? Kwenye nguruwe? Eh? Kwenye nguruwe? Anasema I shall arise and go. Nitainuka, nitaondoka, nitakwenda kwa Baba. Alipoinuka, Mungu akamwambia, mwanao aliyepotea amejua ya kwamba ameharibu, ameboronga, yuko kwenye nguruwe, anakuja, inuka sasa uende ukampokee. Biblia inasema hata alipokuwa akienda, baba yake akakutana naye njiani, akamwambia, nimekosa mimi kwako, nimekosa na kwa ajili ya mbingu. Baba yake akutazama hayo, akamwambia, mwanangu njoo. Akamuinua, akamkumbatia, akamvalisha na pete. Ni kwa sababu alichukua hatua. Yuko mtu mmoja, wewe umekaa pale pale, uko kwenye nguruwe, hauchukui hatua, umekaa pale pale, unamngojea Bwana hatakuja. Anataka leo useme nainuka, naanza kutembea. Anataka leo useme nainuka, naanza kukimbia. Anataka leo useme nainuka. Bwana Yesu asifiwe. Usipoinuka na kungojea, utakuja mwaka gani? Subiri. Mungu hazeeki. That's the beauty of God. Unajua hazeeki. Muulize jirani, wewe unazeeka? Muulize jirani, wewe unazeeka? Mungu yeye, hiyo habari ya kuzeeka yeye hayumo. So he's never late. Ndio maana yeye majira yote ni ya kwake. Yeye hawahi wala hachelewi. Make alikuwapo, yuko na atakuwapo.
Amen.
Amina. Na wewe ulikuwapo, upo na utakuwepo, eh? Miaka yako duniani mingapi? Wewe cheza tu. Muulize jirani, umebakisha mingapi? Muulize kama umebakisha mingapi? Hasa muulize utacheza mpaka lini? Muulize sasa kamanda, hiyo iliyobaki utacheza mpaka lini?
Sasa iliyobaki utacheza mpaka lini?
Anasemaje? Muulize hiyo iliyobaki sasa utaichezea mpaka lini?
Hiyo iliyobaki utaichezea mpaka lini?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaendelea anachoongea?
Amen. Amina.
Yule bwana akazingatia moyoni mwake, akasema nitaondoka, na akaondoka kweli. Wengi wetu hatutaki kutafakari, hatutaki kuzingatia moyoni, hatutaki kuamua, tunatafuta mtu wa kumsingizia. Unajua mimi sina hela kwa sababu ya Majaliwa. Yaani Majaliwa asingekuwa Majaliwa mimi ningekuwa na hela saizi. Yaani Majaliwa huyu, yaani asingekuwa huyu, yaani ningekuwa na hela saizi. Majaliwa ndio Mungu wako. Yaani mimi isingekuwa mvua, yani mvua imenyesha tu wiki iliyopita. Miaka yote ulikuwaga wapi? Hello?
Amen.
Ufunguo wa kwanza unaitwa
Tathmini.
jitathmini. Nani anaweza kuniambia mimi kwa kweli natafuta muda naanza kujitathmini? Mikono juu. That's key number one. Ufunguo wa kwanza wa kufungua mlango wa kuinuka. Ukweli ni huu hapa, wapendwa katika Kristo. Mimi sitaki kudanganya kwa sababu hainisaidii chochote. Kama wewe ni mtu usiyejitathmini, maisha yako yatakuwa ni yale yale kila mwaka. Kila mwaka yatakuwa ndo hayo hayo. Utaingia kanisani sana, tutaprophesy sana, tutaimba sana, tutaomba sana, hakuna kitakachotokea. And the reason is haujachukua hatua. Mungu anakusubiri Keti mbinguni, duniani ameweka miguu, anakusubiri na yeye. Hiyo point imeeleweka? Nimepata hata watano 10, angalau 10 tu nimepata.
Amen. Amen.
Number 1, self reflection, kujitathmini. Number 2, funguo wa pili, moyo wa kupondeka. Namba 2, moyo wa kupondeka. Mtu mmoja aseme moyo wa kupondeka.
Moyo.
Moyo wa kupondeka.
Sijasikia.
Moyo wa kupondeka.
Zaburi 51:17. Zaburi 51:17. Moyo wa kupondeka. Zaburi sura ya 51 mstari wa 7. Zaburi sura ya 51 mstari wa 17.
Yes.
Are you there?
Yes.
Sikiliza, moyo wa kupondeka. Moyo wa kupondeka.
Yes.
Si moyo rahisi sana kuwa nao. Sio moyo rahisi sana kuwa nao. Si rahisi. Nani anaweza kapiga magoti hapa bila kuambiwa piga magoti mbele za Bwana? Nani huwa anafanya? Aha. Moyo wa kupondeka. You know, Mungu anatuangalia hata mwenyewe haelewi. Yeye anatutazama hata yeye mwenyewe haelewi. Anajiuliza sasa hawa ndio wanaonijua, ndio wako hivi. Je, wasionijua wakoje? Moyo wa kupondeka. Moyo uliopondeka, moyo uliovunjika kwa Kiswahili kingine. Nani yuko tayari kuacha kitanda kulia mbele za Bwana? Anasema, Baba, nimekuja. Hii ni nyumba yako Bwana, mahali pa kukuabudu. Nimekuja. Ameacha godoro, tena ameacha ametandika vizuri sana, lakini halali. Hajafukuzwa na maji wala bati yake halivuji. Akasema nimekwenda kwa Bwana, wala hana zamu. Sio siku yake ya zamu. Sio siku yake ya zamu. Sema Baba, nimekuja. Nikipata hata watano nitamshukuru. Nikipata hata watano, hauko zamu, haujaitwa na mchungaji, umesema mimi leo na kesha mbele za Bwana, nitagaragara mbele za Bwana, nitaviringika mbele za Bwana, nimwambie Baba, huko ulipo nitazame. Nikipata watano nitamshukuru sana Mungu. Nyosha mkono basi. Mmoja, wawili, watatu. Wengine mnadanganya, wengine waongo kabisa. Contrite spirit, broken heart, broken heart, moyo uliovunjika, moyo uliovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Agano la Kale unaona unaambiwa mfalme akavua magwanda yake, sawa sawa, akaenda kwenye majivu. Imagine mfalme anakaa kwenye majivu. Unapiga taswira eh? Fikiria Mfalme ana mavazi yake yale, anavua mavazi wanatundika pale. Anavaa magunia, unaelewa gunia eh?
Yes.
Amjui magunia wengine. Magunia yale yanashona kwa katani, acha ya siku hizi. Yanashona kwa katani, anavaa gunia the king, mfalme. Anakwenda kwenye majivu, kulikuwa kuna umeme wa kupikia, wala hakuna gesi, kuna majivu ya kuni. Anakaa kwenye majivu, anagaragara kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Alikuwa na kitanda? Alikuwa na kiti cha kukalia?
Amen.
Trust me. Niamini ninachokuambia. Walokole wengi hawatarithi kwa Bwana kwa sababu hawana moyo uliopondeka, hawana moyo uliovunjika, hawana. Just because na biashara tu ya milioni 5, mimi naendaje? Yani nikalale mimi kwenye sakafu. Just 5 million. Only 5. Tano tu. Tano tu. Only 5. Je, zikifika 10? Je, zikifika 50? Ndio utalani na kanisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo uliovunjika. Moyo uliovunjika. Mungu anatazama moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Anasema maombi yake siwezi kuyaacha kuyasikiliza, lazima atasikiliza. Akitazama moyo, akuta moyo unabubujika, moyo unalia, moyo unaimba.
Yes.
Anasema maombi haya lazima nisikie.
Amen.
Sasa mimi nitaenda Jumapili. Nitaenda Jumapili nipiga tai vizuri na suti yangu. Sisi ni waheshimiwa Bwana. My friend, you have missed the key. Ufunguo wa pili, moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina mama wanajitahidi kidogo kwenye hilo kuliko wana baba. Wakina baba mna hali mbaya sana, niwaambie tu ukweli. Let me speak to you guys. Mna hali mbaya sana wakina baba. Popote pale mlipo. Wakina baba mna hali mbaya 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 mbaya. Mbaya sana. Mioyo yenu migumu kama jiwe. Na sitaki kuwadanganya. Tutaimba sana. Tutaimba sana. Mungu anatutazama anasema hawa nao wananijua hawanijui. Bwana Yesu asifiwe. Haya najua yanawaudhi, lakini ni vizuri mkaudhika. Najua yanawaudhi haya, lakini ni vizuri mkaudhika. Alafu mkikasirika mchukue hatua. Unajua Mungu ni mfalme.
Amen.
Nawauliza, mnajua Mungu ni mfalme?
Ndiyo.
Wakina baba nyinyi hapo, mnajua kwamba Mungu ni mfalme? Watu wakienda mbele ya mfalme wanafanyaje? Wasema mfalme ndio nimekuja sasa. Mfalme ndio nimekuja sasa, mfalme nimekuja sasa, ni mfalme. Ndivyo wanakwenda mbele za mfalme. Mnakwamaga wapi wakina baba? Mnakwamaga wapi? Si mnijibu basi. Mnakwama wapi? Labda ukapata mmoja au wawili, ukipata wengi sana watatu. Mfalme ndio nimekuja sasa. Mfalme nimekuja na shida zangu. Unajua mfalme, nahitaji kiwanja. Kuna mfalme mmoja pale Afrika Kusini, Swaziland. Mimi nilishakwenda kwa King Mswati mlimani pale. Mfalme lakini maskini. Lakini mfalme. Ana watu wangapi? Wamefika wangapi? 7, 17. 17. Kila mwaka wanafanya sherehe kwa mfalme. Watu wafika mbele za mfalme, chini. Mbele za mfalme. Sisi mbele ya mfalme, mfalme ndio tumekuja sasa. Si ndio Semindo? Mfalme Uliopondeka. Moyo uliopondeka. Zaburi ya 51:17. Nipe kamanda.
Zaburi ya 51:17 Biblia inasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika
Ndiyo. Zabihu kwa Mungu ni roho iliyovunjika
na moyo uliovunjika na kupondeka.
na moyo uliovunjika na kupondeka.
Ee Mungu hautadharau.
Malizia vizuri.
Ee Mungu hata udharau.
Yaani Mungu hatadharau moyo uliopondeka. Mungu hatadharau roho iliyovunjika. Mungu hawezi kudharau, hatadharau sifa, hatadharau kuabudu, lakini moyo uliovunjika hawezi kudharau, hawezi kuacha kusikia.
Amen.
Utampata wapi mwenye moyo uliovunjika? Kila mmoja na nyayo. Kila mmoja na nyayo. Hello? Kila mmoja na nyayo. Na nyayo mnajua maana yake? Nani watafsiri? Majaliwa waambie maana yake nini? Tafsiri. Hajui na yeye. Nani anajua? Huko hamna? Kuna mmoja kule amenyosha mkono. Kuna mmoja hapo. Hebu mpe mic, mkimbizie mic. Mpe mic awambie. Huyo hapo kwenye ukuta hapo. Mpe mic awambie.
Jewe ndakomeye. Ndakomeye.
Kiswahili sasa.
Ndashaka.
Kiswahili maana yake ni kisikwambie Kiswahili.
Ah, okay. Je, mimi ni mtu mkubwa sana.
Yaani mimi ni mkubwa sana, naweza sana, natosha yani. Kwa nini kuhangaika? Nitaweza tu, nitaweza tu, nitaweza tu, nitaweza tu, nitatoka tu, nitatoka tu, nitatoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo uliovunjika, roho iliyovunjika, moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu. Mungu anaweza kafumba macho kwa sadaka ile 5,000 yako uliyokuja nayo, akafumba macho asiione. Ile 10,000 yako umesema leo natoa nyingi kuliko zote, anaweza asiione. Leo nimeimba sana, nimecheza sana, anaweza asione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini moyo uliopondeka, moyo uliovunjika lazima atasikia. Maanake mimi ni Bwana, nachunguza nini? Pesa.
Yeah.
Nachunguza pesa, si ndio? Nachunguza mavazi, si ndio?
No.
Amependeza, si ndio? Mungu anachunguza nini?
No.
Muulize jirani yako, mwambie jirani, Mungu akichunguza moyo wako atakuta nini?
Nini?
So huu ni ufunguo wa pili, the second key. Moyo uliopondeka, uliovunjika, Mungu hataacha kuusikia huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima tuwe wote kanisani. Hana hawakuwaga kwenye ibada tena, Hana ilikuwa hata haijaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ilikuwa haijaanza ile, alikuwepo kuhani tu peke yake, yuko anafanya mambo, anatengeneza mambo. Bibi alikuwa kanisani, yuko analia machozi, moyo unabubujika. Hakuna wengine waliomsikia, lakini Mungu alimsikia na kuhani alimsikia. Sio lazima tuwepo. Utampata wapi? Niliwaambia watu fulani juzi, nikasema mimi sielewi. Nikamwambia mtu mmoja, ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa mimi ndio nafungua kanisa, nafagia kanisa, afu nakwenda kazini. Biblia inasema Yesu akaamka alfajiri kabla hakujakucha, akaenda wapi? Mlimani kwenye maombi. Wewe ukiamka unaenda wapi? Uko bize. Kwenye bize, si ndio? Si ndio bize? Mbona hamsemi? Unataka kuinuka au unataka kubakia hapo hapo? Muulize jirani yako, jirani, Unataka kuinuka
Nataka kuinuka au nataka kubaki hapa hapa?
au unataka kubaki hapo hapo? Amekwambia hivi.
Nataka kuinuka.
Muangalie kama anamaanisha, mkazie macho, ujiridhishe anamaanisha huyu kweli, huyu kweli anamaanisha, huyu atatafakari, huyu atakuwa na moyo kupondeka, huyu. Naweza kuonekana kama anafanya vichekesho, lakini kwa integrity ya scripture, kwa mamlaka ya neno, kama usipofanya hayo utabakia hapo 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 hapo. Mwaka 2017 ulikuwa hapo, mwaka 2020 uko hapo, mwaka kesho uko hapo, 2030 pale pale. Mimi hawanipendi. Kwa nini hawakupendi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Ufunguo wa pili, moyo uliovunjika, roho iliyopondeka. Amen. Hayo yanajulikana magotini. Kuna watu maisha yao ni maisha ya kawaida sana, maisha ya kawaida sana, yaani ya kawaida kawaida sana, na ameishi hivyo miaka 10. My friend, nakupa ufunguo. Kuna mambo ukifanya mlango utafunguka tu, yaani upende usipende utafunguka tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukikaa mbele za Bwana ukagaragara mbele za Bwana, Mungu anakutazama kutokea mbinguni, asema nimemuona mwanangu yule.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatushindi kwa nguvu zetu, hapana, bali aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao.
Yes.
Amina.
Amen.
Wanaroga, acha wafanye kazi yao, kaa mbele za Bwana. Wanafanya wafanyao, acha wafanye, kaa mbele za Bwana. Wanapanga mipango mibaya, acha wapange, kaa mbele za Bwana. Wanakaa vikao vibaya, acha wafanye, kaa mbele za Bwana. Wamesema hautaishi, achana nao, kaa mbele za Bwana. Biblia inasema wale wazee, wale wa Misri hautaona tena. Shida haiko kwa Mungu, haiko kwa Mungu. Shida iko kwetu. Mungu anaweza kafanya mambo mengi makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako kupondeka, mimi ndanyaye, mimi yani ndagakome, yani mimi ni kiboko, yani mimi namtisha na Mungu kabisa. Sikiliza Bwana, Mungu ni wa milele. Wewe una miaka 70 tu. Heri ya miaka yako 70 ungeitumia ukiwa bado na nguvu. Baada ya hapo, kamanda, vijana wa siku hizi hata wasaidie wazee, wewe uliwasaidia nini? Au vijana uliwasaidia nini wewe mpaka wakusaidie? Umesaidia wangapi mpaka wakusaidie? Nimekupa ufunguo wa pili, moyo uliovunjika, roho iliyopondeka, ambayo imeingia mbele za Bwana na kugaragara. Wakati ule Yona anatumwa Ninawi, Bwana amemwambia Yona, sema nchi ya Ninawi naiangamiza, maana ametenda maovu, naiangamiza. Mfalme aliposikia, Biblia inasema mfalme akararua mavazi yake, akatangaza mfungo, akatoa mavazi yake, akatangaza mfungo, akavaa magunia, akaketi kwenye majivu. Mungu akatazama kutoka mbinguni, akasema, nimeona moyo wa Ninawi, moyo wa kupondeka, moyo wa kuvunjika, sitaiangamiza Ninawi. Muulize jirani yako, jirani,
Nani?
mwambie hapo vipi?
Hapo vipi?
Muulize moyo wako ni mgumu kiasi gani?
Ni mgumu kiasi gani?
Muulize kama jiwe ama tofali.
Ama tofali?
Tofali kidogo linavunjika. Unaweza ukalivunja kwa ngumi ukafanya hivi ukakaza mkono pa. Lakini kuna mioyo ya jiwe. Nimekupa funguo ya pili. Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Moyo uliopondeka, roho iliyosagika, ambayo inalia mbele za Bwana, sema Baba, nimekuja. Nimekuja, niko mbele zako Baba. Anasema Daudi, anasema roho iliyovunjika, moyo uliopondeka, Bwana hawezi kuacha kuisikia. Bwana ataisikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu leo hatumtumaini Mungu tena, tunatumaini vitu vya Mungu. Hatumpendi Mungu tena, tunapenda vitu vyake. Muulize jirani yako, una hakika unampenda Mungu?
Una uhakika unampenda Mungu?
Bila shaka kila mmoja atasema ndio. Hivyo vitu leo vikichukuliwa, utamwabudu? Una gauni tano, ukafika nyumbani ukakuta nyumba imepiga shoti, kabati imeungua, utarudi Jumapili wapi? Utarudi Jumapili wapi? Nauliza, wewe utarudi Jumapili wapi? Utasema yani niko kwenye ibada ndio kabati inaungua, huyu sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni hili, unampenda Mungu, unapenda vitu alivyokupa? Kwa vile alinipa nyumba, nampenda. Ukakuta imeporomoka chini mpaka msingi hauonekani, utarudi Jumapili hapa? Hicho ndio kipimo. Do you really love God? Au unapenda vitu alivyokupa? Leo lazima kanisa liwe na watu wachache. Si kuna vitu vimeenda na maji? Sasa kama Mungu angekuwepo vitu vyangu visingeenda na maji. Nakwambia yupo vizuri sana. Tena amejaa tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena amejaa tele. Unampenda Mungu, unapenda vitu vyake. Watu wengi tunapenda vitu vyake. Vitu vyake vikiguswa kidogo tu alivyotupatia, unamlaani. Wewe utakuwa sio Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unampenda Mungu, unapenda vitu vyake. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa tu. Anasema Paulo, zaidi ya tuyawazayo na tuyaombayo. Zaidi ya tuyawazayo, beyond our comprehension. Shida ni kwamba hatujawa na moyo wa kupondeka. Hatujawa na moyo wa kuvunjika. Ukamwambia Bwana, nalikuja uchi, nitaondoka uchi. Kile ulichonipa hapa duniani ni kwa ajili yako mwenyewe. Sitatazama ulivyonipa, nitakutazama wewe. Ukitaka utanipa, ukitaka utachukua. Ayubu akapewa mara mbili ya alivyokuwa navyo mara ya kwanza. Ayubu akapewa mara mbili, twice as much, zaidi alivyokuwa navyo mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunguo wa pili, moyo uliovunjika, roho ya kupondeka. Katika hiyo Mungu lazima atasikia. Crying from inside, kulia kutoka kwa ndani, ndani kabisa. Ukiona mtu analia kwa sauti, ujue hajalia huyo. Mtu aliaye kweli kweli analia kutoka kwa ndani. Unaona mwili unatetemeka.
Yeye aonaye sirini. Haleluya. Yeye aonaye sirini. Yeye aonaye sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ufunguo wa tatu. Tunakaribia kuanza kuomba sasa. Ufunguo namba 3. Maarifa. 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 Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, nikamwambia ile neno linasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Nikamwambia ili neno linamhusu kila mwanadamu. Kuna mahali ambapo nikikukamata na kuponda nalo huna maarifa. Kuna mahali leo ukinikamata unaniponda nalo. Yaani kwenye hili hapa huna maarifa, kamanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako maarifa.
Maarifa.
Mwambie jirani yako maarifa.
Maarifa.
Mwambie tena maarifa, kamanda.
Maarifa.
Now, this is very important. Na nawapa challenge, maarifa yanaendana na elimu. Maarifa yanaendana na elimu. How much do you know? Unajua kiasi gani? Unajifunza kwa kiasi gani? Siku hizi elimu inapatikana kila mahala. Hata nyumbani ukikaa na simu yako ukabofya bofya pale tin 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 tin, unapata maarifa pale. Swali ni kwamba nani akubalie maarifa? Yaani ukamshauri pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, akatii. Katika 10 utapata wawili. Wengine ukimaliza kuongea na kwambia anajidai. Anajidai. Ndio maana ananiambia haya. Umewahi kuambiwa unajidai? Eh? Yaani ananiambia haya kwa sababu anazo. Kwa sababu amenunua kiwanja ndio maana ananiambia haya, mimi sijanunua. Yaani ananiambia hivi kwa sababu biashara yake imestawi ndio maana ananiambia haya. Wewe mwache, aliyempa yeye ndiye aliyeninyima mimi. Walokole wa mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jina lako maarifa.
Amen. Maarifa.
Mwambie jina lako maarifa.
Maarifa.
Kama usipokubali maarifa, hali ni ngumu. Usipokubali kujifunza, hali ni ngumu. Huwezi ukaishi ulivyoishi miaka 5 iliyopita. The situation has changed. Mambo yamebadilika. Uking'ang'ana yale ya wakati ule hayafanyi kazi tena. Vitu vingi vimegeuka, vimebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tusome, nafikiri anatosha kwa leo. Nikieleza mtanielewa. Maarifa. Unajua kwamba mti unapokuwa umesimama, unajua mti unadondosha majani.
Ndio.
Yale majani yanadondoka kwenye ardhi. Sawa sawa.
Yes.
Baadaye yanaoza. Sawa sawa.
Ndio.
Yakioza, ule mti unafanya nini?
Napata mbolea.
Unastawi kwa sababu yamekuwa mbolea.
Mbolea.
Hamjanielewa eh? Eh? Magumu eh? Kila unapotaka kuvuna lazima upande. Halo?
Amen.
Kila unapotaka kuvuna lazima Upande. Kama usipopanda hautavuna. Kwa nini? Si kwa sababu Mungu hayupo, kwa sababu haukupanda. Amen. Naweza kutembea hivi nikaona yule mwanamke amependeza sana, mke wa mtu, alafu nikamtamani, nikasahau kwamba kuna mume wake aliwekeza hapa. Hamjanielewa eh? Badala ya kutamani mke wa mtu nikawekeze kwa wa kwangu, ili na yeye apendeze kama. Sasa mimi nataka kuvuna mke wa mtu ambako sikupanda. Kanuni ya Mungu nikawekeze kwa wa kwangu ili apendeze kama huyu. Halo?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Unataka kuongezewa mshahara kazini, lazima uongeze production. Halo? Lazima uongeze uzalishaji ili mapato yaongezeke katika yale wa kuongezea na wewe. Unataka kanisa ambalo lina tiles na feni, unasema mbona haweki air condition? Lazima uongeze sadaka yako. Hivi vitu najua vimeshachoka choka hivi, kwanza rangi yake imeshaanza kuchakaa. Ukitaka vipya maana yake uongeze pesa ili kikanunuliwe kipya. Hello? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Una baba yako ndiye anakulipia karo, unasoma chuo, haukumbuki kumwombea hata mara moja kwa wiki. Akifa ujue unarudi nyumbani. Hakuna aliyenielewa. Una baba yako anakununulia viatu unavaa,